Ametutoka kimwili, lakini kifikira hatatoka. Lakini wazee wa Chato tuna matumaini makubwa kwamba hakutuacha pekee, alikuwa na mwenzake Samia Suluhu, walikuwa wanafanya kazi pamoja. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba miradi yote iliyobaki ataitekeleza na kuongeza ingine, na tunapoamini ni kwamba kipimo cha uongozi uliopo ni uongozi uliopita. Kwa hiyo mama, ndio kazi kubwa hiyo tunayokupima kwayo. Hayati John aliacha amepanga mambo mengi kufanya, lakini kwa sababu Mungu alimpenda leo yameondoka. Sasa tumekukabidhi mzigo huo, yote aliyotuachia na aliyokuwa ametuahidi, ni wewe ndiyo ulituahidi. Nikudokeze kidogo tu Chato, naomba nikudokeze. Mara fulani, siku moja kwenye mkutano fulani, alituambia hii Chato tunataka tuifanye mkoa. Sasa je, hiyo ahadi ife? Haiwezi kufa kwa sababu wewe ulikuwepo. Tuna matumaini makubwa, na kwa uzoefu wangu katika maisha yangu, na mara nyingi pia huwa tunasema kuliko mama kufa afadhali afe, kwa sababu hata kama mtakataa, miji inayoachiwa wanaume iwe inaharibika, lakini miji inayoachiwa wanawake huwa inaendelea. Kwa hiyo mimi naamini kwamba mama yetu atatufanyia yaliyo mazuri zaidi. Wamama ni wajasiri, wamama ni wajasiri, watayafanya. Jambo lingine ambalo ninataka kuwashukuru kwa serikali iliyopita ni kutuenzi sisi wazee. Mkasema wazee kwanza, na kweli ni wazee kwanza. Ingekuwa sio wazee kwanza, mimi leo nisingekuwa hapa nazungumza, lakini kwa sababu mmeenzi wazee kwanza, ndio maana unaona sisi wazee sasa hivi tunalia tu, mbona siku zangu zimekwisha, si ningeendelea hapo. Kwa hiyo hilo la kutukuza na la kusifu sana, tunawashukuruni sana, mmetuwezesha siku hizi hata ukienda ofisini ndo naringa, hata mzee unafika tu, mzee njoo hospitalini. Pia unajitahidi, mnaweka madirisha wazee. Kwa hiyo tunaenda kutibiwa, ingawa tuna upungufu sana wa dawa.
Unastukia tu mzee unaambiwa nenda kanunue dawa. Mimi mzee tanunua wapi? Nina hela wapi? Lakini naamini hilo utalirekebisha katika serikali yako. Hilo naliamini kabisa kwamba utalirekebisha. Wachato tunalia sana, lakini tuna matumaini. Kama nilivyosema, mama huwa hashindwi jambo. Maana wamama hawa ni wajanja. Akiwa upo wewe mwanaume, hata kutoka nje anaogopa, lakini ukibaki yeye anakuwa hodari kabisa na anafanya. Kwa hiyo tunaamini mama utafanya kazi na sisi tuko pamoja nawe. Tunaomba mshikamano huu uwepo. Kazi kubwa ambayo mmeifanya, tulikuwa tumeanza kutengana kimadhehebu, kulikuwa kumeshajitokeza mara Uislamu mara Ukristo, mpaka kuna mara fulani huko Buseresere kulipata kupigwa ngumi na Wakristo na Waislamu. Lakini tunashukuru Mungu, leo hii hata Muislamu anachangia kujenga kanisa la Kikristo, Mkristo anachangia kujenga msikiti. Nimestopishwa.